Serikali ilipania kutoa mikopo ya kufadhili wafanyabiashara ndogo ndogo, lakini mpango huo hujafaulu kwa sababu benki zilizotarajiwa kutoa mikopo ya riba ya chini hazikuweza kufanya hivyo. Hata hivyo, waziri wa ustawi wa vyama vya ushirika na biashara za kadri Simon Chelugui alisema serikali iliamua kuwekeza shilingi bilioni 3 ilizoratibu katika mpango wake wa awali.
We have about 7 banks who have taken up. We contributed 3 billion shilling as seed capital, and we are asking these banks to match or scale up the amount borrowed. What we are trying to do is to reduce the risk of borrowing and also incentivize banks to invest in the MSME.
Akizungumza wakati wa kufunga rasmi maonyesho ya bidhaa ya kibiashara kutangulia sherehe za Madaraka siku ya Alhamisi, Waziri Chelugui alisema serikali inatoa kipaumbele kwa ustawishaji wa biashara za watu wa mapato ya chini kama njia mojawapo ya kubuni ajira ya kujitegemea.
We are coming of age, the product is maturing, it is growing in numbers. We have 28 million billion already dispersed to 22 million Kenyans, and we have saved for them 1.5 billion shillings. We expect that through the group product, we will now begin to move from individual based loans to now groups where we can add value, where we can invest in business, we can invest in commercial enterprises.
Gavana wa Embu Cecily Mbarire aliukaribisha mpango wa serikali wa kukiimarisha kiwanda cha kuhifadhi maziwa cha Runyenjes na kuwa kiwanda rasmi cha kuandaa maziwa.
I'm also very happy that the Ministry of Cooperatives has agreed to upgrade Runyenjes KCC milk cooling plant into a fully processing plant, and we'll be getting into an MOU with them so that we can agree how we move forward in making that a reality. I think that has been a great benefit for Embu County, and we are very, very grateful.
Mbarire alikumbatia pendekezo la kuwataka wakulima wa zao la makadamia kuunda chama cha ushirika ili kuwa na sauti ya kuamua bei ya zao hilo.
Out of this expo, we have agreed with the Ministry of Cooperatives that we are going to start registering macadamia farmers into cooperatives so that we can be able to shield them from the abuse of their produce by those that buy the macadamia directly from individual farmers, so that the cooperative becomes the voice for the farmer.
Mbarire aliahidi kushughulikia ombi la Waziri Chelugui kwamba serikali ya kaunti iingie mkataba na serikali ya kitaifa kuhusu mpango wa kuwapa wanafunzi wa chekechea maziwa kama njia mojawapo ya kuvutia usajili shuleni. Fredrick Wambua, Undugu TV.